Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii anaadhimisha kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa Januari 27, 2024. Pamoja na mambo mengine, Rais wa Tanzania ameweza kukata keki na kuwalisha watu mbalimbali katika siku hiyo. Wakati Rais wa Tanzania akitimiza umri wa miaka 64, mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo na yeye ameweza kukata keki na kula na wananchi katika eneo la Masai Market, ambapo pamoja na mambo mengine amepata fursa ya kueleza miradi mbalimbali ambayo Rais wa Tanzania ameweza kuifanya katika jiji la Arusha.
Kwa Kiswahili, heri ya siku ya kuzaliwa mama yetu kipenzi. Kwa Kimasai, ashe oino tolino mama. Yote hayo nimesema kwa sababu tuna kila sababu ya kumshukuru mama. Tunamshukuru sana mama na mlezi wetu, mbunge wetu Mheshimiwa Mashaka Gambo. Kwanza kabisa tulikuwa tuna mirundikano ya kodi, kodi za TRA zilikuwa kubwa sana. Lakini katika uongozi wa mama na usimamizi thabiti wa Mrisho Gambo, sasa hivi kodi zinalipika. Tumepewa kodi ambayo inafaa kulipa na tunalipa.
Sisi watu wa Arusha ametutendea mambo mengi makubwa na mazuri. Mmesema wenyewe mlikuwa mnalipa kodi kubwa, mlikuwa mnasumbuliwa na TRA, mlikuwa mnatumiwa polisi, lakini toka Rais Samia ameingia hakuna task force, hakuna polisi, na hata kodi mnayolipa ni kodi ambayo mmekubaliana nyinyi na TRA na nyinyi mmeridhia kulipa kiwango ambacho mmekubaliwa na mnalipa, wala hakuna mgogoro wote. Piga makofi kwa Rais Samia. Lakini pia mlikuwa mna changamoto ya miundombinu kwenye maeneo haya. Tumekuja kuleta fedha kuwaunga mkono, na nyinyi pia mmetoa jitihada zenu ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye programu yake ya Royal Tour. Wakati wa corona tuliteseka sana, kulikuwa hakuna wageni hapa. Sasa hivi angalau tunaona wageni wanakuja kutembelea, biashara kidogo zinafanyika na hali ya maisha pia imeweza kubadilika katika hali fulani. Lakini jambo la tatu, tunasherehekea pia kuzaliwa kwa Rais Samia kwa sababu ametuletea pia miradi mingi ya maendeleo. Inawezekana baadhi ya watu bamfahamu. Toka tupate uhuru hatujawahi kuwa na stendi bora na ya kisasa, lakini kupitia Rais Samia imeshatangazwa tenda kwenye eneo la Bondeni City. Tunakwenda kujenga stendi ya kimataifa kwa ajili ya jiji la Arusha. Na kina mama mjipange kwenda kutafuta fursa kwenye stendi huko, pamoja na kuwa hapa lakini na kule pia mwende mkatafute fursa, kwa sababu Rais amewatengenezea fursa kwenye eneo lenu. Anawajengea pia barabara za lami. Barabara ya Engo Sheraton pale inawekwa lami kilomita 4.8 kutoka NSK kushuka chini, na hivi tunavyozungumza sasa hivi mkandarasi yuko site anawekea lami barabara ya Ola City pale kituo cha maombi cha Safina Kibo pale kwenda kanisa la Katoliki mwisho wa Hais kule Ola City mpaka kwa Mlombo kilomita 3.96. Anawekea lami pia kutoka pale roundabout kwa Mlombo kwenda Bondeni City ambako stendi pia inajengwa. Anawajengea masoko ya kisasa, tenda imeshatangazwa kujenga soko la kisasa pale Kilombero na kujenga soko jingine la kisasa kule kwa Mlombo maarufu kama sehemu ambayo watu wanakwenda kula nyama. Anakwenda kuwajengea uwanja wa mpira wa kimataifa wa kisasa kwa ajili ya mashindano ya AFCON mwaka 2027 kwenye kata ya Olmot eneo la Milongo Ine. Hivi tunavyozungumza consultant tayari ameshakuja, yuko site, wanafanya mambo yao ya kitaalamu. Wakimaliza hapo atakuja mkandarasi atajenga uwanja ambao mpaka 2027 unatakiwa umeshakamilika ili mashindano yaweze kufanyika. Nani kama Rais Samia? Anajenga barabara ya lami ya Ngaramtoni kutoka Mianzini mpaka Ngaramtoni kilomita 18, mkandarasi yuko site. Barabara ya Kijenge Ngulelo, mkandarasi yuko site. Barabara ya Bomasiala, ukienda barabara ya kule Kiserian Moshono kilomita 1 hatari bado kumalizia. Barabara imeshapata mkandarasi kutoka pale kona ya Mbauda kushuka chini mpaka roundabout kwa Mlombo, inajengwa kwa njia nne, lakini itakuja pia kumalizia na kipande kilichobaki cha kona ya Kiserian pamoja na kule T-Packers. Lakini bado pia kuna study inafanyika kutoka barabara yetu ya Kisongo pale airport iliyopo Kisongo kuja mpaka Kilombero. Nataka tujenge barabara ya lami ya njia nne ili tuweze kupunguza foleni katika eneo la Kilombero na maeneo mengine, lakini pia tuweze kupunguza na mafuriko, maji yakija yaingie kwenye mitaro mikubwa Na wananchi wetu wasipate changamoto. Nani kama Rais Samia? Hakuna. Mwambie jirani yako tuna kila sababu ya kusherehekea kuzaliwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Oye!